Kishki TV, nuru ya dini yako.
Siku ambayo utajua hujui ndio siku ambayo utajua ulikuwa hujui. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji wa Street Daawah, karibu sana katika kipindi chako hiki pendwa cha Street Daawah. Na leo nimebukia hapa katika maeneo ya Mwananyamala. Mambo yangu ni yale yale, nimekuja kuwa challenge Waislamu ambao wanapatikana katika mitaa hii. Kama ambavyo tufahamu, tumo ndani ya mwaka wa 2024 kwa mujibu wa kalenda ya miladia, na leo takwenda kuuliza watu kuhusiana na mwaka huu ambao tuko nao unaitwaje katika kalenda ya Hijiria, kwa maana ya kalenda ya Kiislamu, huu ni mwaka gani? Hilo ndio swali ambalo nitakwenda kuuliza wale ambao nitabahatika kukutana nao katika siku hii ya leo, na jibu lake, huu ni mwaka 1445. Wao watatuambia nini? Twenzetu. Mimi naitwa Mwana Mali Mashi, nyuma ya kamera iko Mali Salum Ng'anga, nifuate. Sheikh wangu, salamu alaikum.
Salam.
Mambo vipi?
Alhamdulillah.
Heri.
Heri.
Sheikh, mimi naitwa Mashi, natoka Kishki TV na kuuliza swali, ukipata nakupa zawadi na ukikosa nakupa elimu, sawa sawa? Huu ni mwaka wa 2024 katika kalenda ya miladia, si ndio? Huu mwaka tuliokuwa nao kwa kalenda ya Kiislamu unaitwaje?
Shaban.
Ni mwaka gani yani?
1445.
1000?
445.
Takbir.
Amin. Allah.
Takbir.
Allahu Akbar.
Brother amepata, na kama ambavyo tunasema mtu akipata tunampa zawadi yake bwana. Zawadi yako bahasha hii hapo. Tunaomba ufungue. Fungua, kuna kitu gani huko?
5,000.
Aitoe basi watu waione. Hiyo ya kwako brother.
Shukrani.
Asante sana. Neno lako naambia nini Waislamu kuhusiana na umuhimu wa kujifunza elimu ya dini yao?
Tuwe na imani, tuswalie Mtume Muhammad.
Picha moja kumbukumbu mwana. Asante sana. Brother ameshinda na endelea kuwatafuta wengine hapa. Asalamu alaykum. Habari ya Musa?
Jaboa bwana.
Jaboa. Umwari.
Hii redio gani bwana?
Hii ni Kishki TV na mimi naitwa Mwana Mali Mashi. Mimi nakuuliza swali, ukipata unaitwa Bwege.
Mimi naitwa Bwege. Bwege.
Mimi nakuuliza swali, ukipata nakupa zawadi na ukikosa nakupa elimu, sawa?
Haya.
Huu mwaka tuliokuwa nao unaitwa mwaka wa 2024 kwa mujibu wa kalenda ya miladia. Katika kalenda ya Kiislamu huu mwaka unaitwaje? Ni mwaka gani?
Swali limenishinda, ni gumu rafiki yangu. Nimeshindwa kulijibu rafiki yangu.
Kijana atatusaidia huyu hapa. Brother, shekhe wangu, mwananchi. Huu mwaka tuliokuwa nao ni mwaka wa 2024 kwa mujibu wa kalenda ya miladia, si ndio?
Ndio.
Huu mwaka kwa kalenda ya Kiislamu, kalenda ya Hijiria, mwaka ni mwaka gani?
2024.
Brother, asalamu alaikum.
Alaikum salaam wa.
Hali yako bwana?
Ah, salamu.
Shekhe, unaitwa nani wewe?
Twasuria basi.
Sudi Abbas.
Na
Mimi nakuuliza swali, ukipata nakupa zawadi na ukikosa nakupa elimu. Huu mwaka tuliokuwa nao unaitwa mwaka wa 2024. Hii ni kwa mujibu wa kalenda ya miladia. Katika kalenda ya Hijiria, kalenda ya Kiislamu, huu mwaka ni mwaka gani?
huu mwaka sijui shehe.
Huu mwaka tuliokuwa nao unaitwa mwaka wa 2024 kwa mujibu wa kalenda ya miladia. Ushanifahamu? Mwaka huu tuliokuwa nao kwa mujibu wa kalenda ya Hijiria, kalenda ya Kiislamu ni mwaka gani?
Mimi najua unaitwa Hijiria.
Sawa, lakini ni mwaka gani? Huu ni 2000, hii ni miladia lakini ni 2024. Hii mwaka wa Hijiria huu ni mwaka gani?
Sijajua hapo ndugu yangu.
Ha?
Sijui.
Mzee, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Patisha Mwalimu.
Mzee, huu mwaka tuliokuwa nao unaitwa mwaka wa 2024. Hii ni kwa mujibu wa kalenda ya miladia. Kwa mujibu wa kalenda ya Hijiria, kalenda ya Kiislamu, huu mwaka tuliokuwa nao ni mwaka gani?
Huu mwaka tuko nao nimesahau kidogo. Ni kama mwaka wa 14.
1445.
Naam?
1445.
Takbir.
Allahu Akbar.
Sheikh Rashid amepata, na kama ambavyo tunasema mtu akipata tunampa zawadi. Basi Sheikh Rashid, zawadi yako hii hapa. Tunaomba ufungue bahasha hii, utoe tuone ndani kuna kitu gani huko. Toa watazamaji waone. Naam, hii ndio zawadi yake, kama ambavyo tunasema mtu akipata tunamtunuku zawadi. Sheikh Rashid, neno lako Waislamu unawaambiaje kuhusiana na umuhimu wa kujifunza mambo yao ya dini?
Kutafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo wakati wote anapokuwa hai kutafuta elimu ni wajibu, haijalishi na umri kiasi gani.
Habibi, salamu alaikum.
Sawa, mkwema shehe.
Safi, mambo vipi?
Safi shehe.
Mimi naitwa Mashi, natoka Kishki TV. Wewe unaitwa nani habibi?
Naitwa Ali.
Sheikh Ali, mimi nakuuliza swali, ukipata nakupa zawadi na ukikosa nakupa elimu. Sawa bro?
Okay shehe wangu.
Huu mwaka tuliokuwa nao ni mwaka wa 2024 kwa mujibu wa kalenda ya miladia, si ndio?
Yeah.
Katika kalenda ya Hijiria, mwaka kalenda ya Kiislamu, huu mwaka ni mwaka gani?
1449. 45.
Naam?
1445.
Takbir.
Allahu Akbar.
Sheikh Ali amepata na hakika ni kweli ni mwaka 1445 na tunamtunuku zawadi yake hapa. Fungua tuambie kwenye bahasha kuna kitu gani humo bwana. Sheikh Ali alikuwa anakula sasa amekimbia na kwenda kunawa, aje kutufungulia bahasha tuone kuna bei gani pale. Bei gani?
Asante sana shehe wangu, 5000 shehe wangu.
Bwana, hii zawadi yako bwana. Unawaambia nini Waislamu kuhusiana na umuhimu wa kujifunza na kutambua mambo yao ya Kiislamu?
Ni muhimu sana shehe wangu kwa kweli. Muhimu kwa sababu mwanadamu aliyekamilika na hasa kwa Muislamu unatakiwa ujitambue kama wewe na ujue dini yako kwa sababu ndio mwongozo wa maisha yako.
Asante sana.
Haya.
Picha moja kumbukumbu na kameramani wangu hapa. Wewe ndo mshindi wetu wa leo. Mtazamaji wa Street Daawah, mpaka hapa tuna tena la ziada. Asante kwa wote ambao walikuwa nasi leo. Nilikuwa hapa katika soko hili la Mwananyamala, Dar es Salaam, Tanzania, na leo nilikuja kuwa challenge Waislamu kuhusiana na huu mwaka ambao tuko nao kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu ni mwaka gani? Hapana shaka umeweza kusikia majibu yao, lakini pia umesikia vile ambavyo wengi wameshindwa kutambua huu mwaka unaitwaje. Hilo ndio swali ambalo nimeuliza katika siku hii ya leo. Siku ambayo utajua hujui ndio siku ambayo utajua hulikuwa hujui. Nyuma ya kamera alikuwa Maringanga, mimi naitwa Mwana Mali Mashi. Asante.
Kishki TV, nuru ya dini yako.